Uongozi, ukiangalia mali alizokuwa nazo zilikuwa haziakisi nafasi ya uongozi katika taifa ambayo alikuwa nayo katika miaka mingi ya uongozi katika taifa hili. Lakini ni kwa sababu katika uongozi wake hakuwa kiongozi ili anufaike yeye binafsi, lakini kwake uongozi ulikuwa ni utumishi, kuwatumikia Watanzania, na alifanya kazi hiyo kwa uadilifu mkubwa na kwa unyenyekevu kwa Watanzania wote. Sote tunapaswa kumuenzi kwa kuiga yale mambo mema ambayo aliyafanya kwa taifa hili. Pia tunashuhudia jinsi ambavyo rais wetu wa awamu ya tano Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli anavyoweka mbele maslahi ya taifa, na amekuwa mstari wa mbele katika kupigania rasilimali za taifa, na hana mchezo kabisa na mtu yeyote ambaye anaenda kinyume na maadili ya Kitanzania. Kwa hiyo tuendelee kumuunga mkono kwa sababu tumeona akiwa anachukua hatua, ni mwepesi wa kuchukua hatua pale ambapo anaona viongozi au watendaji wa umma hawaendani na matarajio ya wananchi ambao wamempa ridhaa ya kuongoza nchi hii.